Yani si kwamba watu walinge au kwamba Azam si nini, na Yanga yenyewe mbovu vile vile, kwa sababu wale wangekaa ingekuwa ile Yanga ya Nabi, mnaposema vipi bwana? Mimi sikuona kwamba Yanga ina apply mipira ilikuwa Msonda anakimbia kienyeji tu kule, sikuona wanatawanyisha mipira yao jinsi ilivyokuwa inachomoka mtu aingize, sikuona hiyo.
Okay, ubovu wa Yanga Kwa hiyo okay, Mzee Mwenda, kabla hatujaja kwa Yanga.
Sasa twende kwa Aziz Ki, ni juhudi binafsi na Mzize ni hakuna haja kabisa.
Ndio maana akasajiliwa.
Ni juhudi. Kwa hiyo sijaona mfumo wa kocha kwamba anaandaa nini. Tu tunaangalia na kazi ya kocha ni nini.
Kwa hiyo kumbe makocha jana kote kote ilikuwa.
Wote hamna kitu.
Mzee Mwenda, ngoja nikukabie juu.
Nyamaza kwanza, wewe nyamaza, niachie,
Naomba nikukabie juu.
Ngoja kwanza.
umeongea sana. Hebu niache kwanza.
Kocha wa Yanga alikosea.
Sasa hebu angalia ni mfumo gani aliutumia pale. Ni winga ngapi Yanga inachezeshaga mawinga? Mnaona kabisa 11 7 zinaingiza kati, zinatengeneza mazingira. Hakutengeneza mazingira.
Skudu alimuumiza mapema.
Hata Skudu ndio yeye peke yake bwana.
Faridi naye, Faridi game naye ilimkataa.
Imemkataa hivi. Sasa umeona hata nyewe wenyewe imeapply vipi Yanga? Sio ni Yanga ile mlikuwa tunaiona pale.
Kwa hiyo naamini kwamba
Inakwenda nyuma na anakabidhiwa mtu, unaona anakimbia na mpira kuelekea Yanga kufika kwenye 18 inafika, lakini si ilivyokuwa. Huyu kaja na mfumo mwingine. Ndio maana wamepiga mpira mwingi ndio, lakini ule mpira kwa apply kwamba tunaenda kufanya nini, tunaenda kuonyesha, tunawaonyesha hawa kwamba tunatengeneza bao. Ni ipi iliyotengenezwa? Hebu niambie. Movic ni usiseme nyingi.
Zipo nyingi. Ngoja twende sasa.
Usipende hii kupaka mafuta.
Mzee Mwenda, nisikilize.
Sema Mungu mkubwa, mmeshinda. Lakini kazi ilikuwa kubwa. Yaani huyo Mungu kasimama kwenu.
Kwamba juhudi binafsi, Azizi kapiga, Mzize kapiga.
Na yani pale huyu kocha nilikuwa namhesabia game 3 kama angepoteza ya jana. Nilikuwa namhesabia game 5 amkimbize.
Oh, okay,
Waza.
Wa Yanga?
Mzee Mwenda, tutarudi hapo kwa Yanga.
Na
Umeleta kitu kingine cha tofauti.
ndio.
Umemkataa Yusuf Dabo kwa ukubwa mkubwa sana tu kwa namna ambavyo umezungumza.
Nimemkataa. Na
Inawezekana pia ni mapema sana kumfanyia judgment kwamba amefeli, na ni eneo gani ambalo wewe jana ulivyolitazama tu umemaliza kwamba hapa kocha hamna hamna.
kwa sababu nimeangalia kuanzia uchezaji wa viungo wake. Wanatengeneza nini? Yeye atapata ushindi kwa kutumia njia ipi? Kuna kocha anaandaa kwamba na mimi nataka nitumie kuingiza kati. Mipira yote viungo wampigie 11, mipira yote viungo wampigie 7, mipira yote apewe 10, lakini hawajafanya hivyo. Hata shuti moja halijaelekea kwamba linaenda kwa Yanga.
Kwa hiyo ile team combination wewe hujaona.
Hamna combination, ni mpira mbovu, wote wamecheza mpira wa ubavu mmoja, mpira ukiwa kushoto wote wanakwenda mpira kushoto, wanaenda kucheza mpira mwaka 1800 uliopitwa na wakati, ndio walionyesha jana.
Azam wamecheza mpira
Mbovu wa mwaka 1800.
wa kukimbizana, twende huku
Yaani kwenda ubavu, ukienda huko wote mnakwenda. Yaani hauna mfumo. Mwachie kila mtu afanye kazi yake. Mimi napokuwa niko uwanjani namwambia beki 2 kazi yako ni nini? Beki 3 kazi yako nini? 7 kazi yako nini? 11 kazi yako. Na nyie mmewapa hao viungo, mmefikisha mipira kuliko ustahili. Mfumo angeonyesha mfumo hata kufungwa, lakini wakaonekana kwamba hawa wana apply kitu fulani, wanatafuta kitu fulani, wanaenda kufanya nini? Hakuna kitu kilichoonyeshwa. Wanakwenda tu kama umekusanya watu wachezaji wa mtaani chandimu ile ndio walivyokuwa wanavurugana.
twende bila formation.
Hamna kitu kilichoonekana, si Yanga si Simba, si Yanga si Azam.
Ukipigwa kushoto tunaenda.
Mzee Mwenda, naomba niulize swali moja tu kwa Mzee Mwenda. Swali moja tu bwana.
Na uliza moja.
Sio swali, yani natamani nipate ruhusa yake.
Na ndio
Mzee Mwenda, nadhani unafundisha timu mtaani kwako. Mimi natamani nipate mwaliko siku moja nije kuangalia timu yako jinsi ambavyo inacheza. Naomba uniruhusu kupitia Kipenga Extra hiki.
nakuruhusu. Karibu sana.
Alafu mimi nitakuja kutoa mrejesho.
Yaani hata una timu yako hiyo ambayo unaona inafanya vibaya, siku moja niazime niende bure, sihitaji nauli yenu, ndani
Kabla
Wastaafu Mzee Mwenda anakuja.
ya siku 7 niwaonyeshe vitu vya mpira unachezwaje.
Wastaafu Mzee Mwenda anakuja.
Bana, leo utoboaji unauonaje? Una imani kwa kiwango gani na kikosi chako cha Simba?
Mimi nataka niwaambie wapenda soka, si Yanga si Simba, kwamba wakumbuke maumivu tuliyoyapata miaka miwili tuliyokuwa nayo ni kuondokewa wachezaji wawili. Kwa hiyo Yanga wasirahisishe kuona wachezaji Mayele hayupo, kocha hayupo, Bangala hayupo, wakaona kama jana kumpata yule Azamu ambaye wamecheza na kipofu, wakaendeleza maneno hayo na wakanya, na wakanya tena.
Kwamba Simba hii tema mate chini.
Na wakanya tena, ndugu zangu, tuliumba kwa wachezaji wawili, wao wameondoka wangapi? Alafu ni tegemeo. Lakini kwa sababu sisi wa Tanzania tunapenda maneno ya kubishana, wakina Movic hapa ni maneno ya kubishi. Sasa mimi nawakanya, nawaambia kiprofessional, Yanga mna maumivu.
Kwa Simba.
Hii kwanza tunaanza na hii ngao ya jamii.
Leo angalieni mpira uliokwenda shule. Sio ile bugira bugira ya jana du du du, hapana. Leo angalia mifumo, angalia jinsi watu wanavyogusa, wanavyoachia. Kelele nilizokuwa naziongea nafikiri ni tiba. Wewe ukiwa unaisifia timu yako alafu mbovu, huijengi. Wapi matajiri moto palipovuja paezekwe, ndo nilikuwa kazi yangu.
Kwa hiyo Mzee Mwenda, Kazi yako umeimaliza.
kazi nimeshamaliza.
Tupo sahihi kumlaumu kocha Yusuf Dabo kwamba jana yeye ilikuwa ni moja ya sababu ya kikosi chake kupoteza ule mchezo?
Kwanza nimemdharau sana. Sasa sijui maandalizi gani. Kwanza sikuona mfumo wote kwamba ameonyesha ana lengo gani au ana nia gani, sikuiona. Mmeona nyewe wenyewe hakuna mpira hata shuti iliyopigwa kuelekea kwa Yanga. Umeona hata namba 10 yao hawajamkabidhi mpira. Yaani walikuwa wanakwenda, yani hawana mfumo, yani walikuwa wanarundikana wapo, hakuna mpira uliona umepigwa kwa winga 11 au kwa 7 aingize, hakuna mipira iliyokwenda. Sasa huyu ni kocha gani Dabo Yusufu huyu? Atakuwa wa kwanza kutimuliwa. Yaani matatizo haya ya Azam si yatakuisha lini? Tulijua itatokea challenge moja kubwa kwa challenge Yanga, yani ya ukweli kweli, lakini hakuna kitu alichokionyesha. Yaani udhania timu daraja la 4 ndio inacheza vile, au huyu kocha sio amemtoa wapi, sio ni vigezo gani vinasababisha mpaka Azam wakachukua kocha yule, timu kubwa kama ile, kumleta mtu kama yule?
Ila wameenda Tunisia.
Hakuna Tunisia, afadhali waliobaki Kigamboni. Hakuna, hatujaona kitu.